Shakibu alifanya interview nakumbuka, akazungumza akasema kwamba ndoa yake iko salama, kwamba hawajaachana na Zari.
Yeah. Mm.
Lakini sasa hivi swala ambayo tuko nayo na ndio inasambaa kwa kasi, Shakibu amegoma kusaini nyaraka za talaka kwa sababu tu anahitaji 50% ya mali za Zari.
Mm. Mm.
We bwana wewe, we bwana wewe.
Pasi kwa pasi. Anataka mgao.
Yaani mimi umenikuta na mali alafu anataka mgao.
Eh.
Lakini kwa upande wa Zari, Zari amegoma.
Yeah.
Amesema mali ambazo Shakibu anazizungumzia ni mali ambazo Zari kazitengeneza hata kabla ya kuwa na mahusiano na Shakibu, yes, kuingia kwenye ndoa na Shakibu.
Kwenye ndoa, for sure.
Kwa hiyo story ndio iko hivyo, mpaka watu walikuwa wanasema huyu jamaa itakuwa alichokifuata hapo alifuata hela tu labda.
Ni swala la kisheria, ni swala la bwana, kwa sababu kama unakumbuka tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya ndoa ya kisheria.
Yes, kisheria. Yes, yep.
Unapofunga ndoa za kisheria kwa mwanamke kwa mwanaume, huwa siku zote watu waangalii nani kachuma mali au ni nini, labda hivyo vitu huwa umeviweka private, tofauti sana, umeviweka yani kando kabisa na ndoa.
Yep.
Unajua zile kwamba wakati mnaoana mnafunga ndoa ukasema hapa kuna swala la kisheria, kwa hiyo baadhi ya vitu vyangu vyote labda tumpe mtoto, kwa maana ataandikishwa jina la mtoto.
Yeah. Ndio.
Na ndio maana Shakib ana confidence zote kuja kwenye mitandao ya kijamii, anasema hawezi kusign karatasi za talaka mpaka ahakikishe kwamba kuna mgao hapo 50.
Tena 50%, yani it means kwamba pasu kwa pasu.
Umeona hiyo? Kwa hiyo hiyo ni Zari yeye kashakataa, sema huyu kanikuta mimi na, lakini kuna sheria.
Mali tayari nazo.